Yaani huyu mwanaume leo, yaani ngoja nimkomeshe. Mwanaume gani? Yaani kila siku ana hela, kila siku ana hela, tunaishi maisha ya kimaskini na kuniacha hataki. Sasa nammaliza nilisi vimali vyake alivyokuwa navyo. Yaani leo namkomesha huyu.
Hey, mume wangu. Karibu mume wangu.
Asante.
Hey, karibu wao.
Oh.
Hey, karibu mpenzi jamani. Nikuvue kwanza.
Haya mambo leo vipi kwani?
Ukuvue mwenzangu.
Haya basi nigeta ulo langu mswaki na
Karibu. Njoo hapa kwanza ule. Nimekuandalia chakula kitamu leo unachokipenda. Baba, kaa kwanza.
mke wangu ila sijaoga.
Kaa tu. Hapo usijali utaoga. Kaa hapa wewe. Nikusogezea hapa mume wangu. Kaa.
Lakini acha nikaoge kwanza.
Mume wangu bana, njoo kwanza.
Ah, sikiliza.
Kuoga, yaani kula kwanza ndio utaenda kuoga mpenzi jamani.
Lakini ya mambo tangu lini mke wangu? Sikiliza.
Kwanzia leo mpenzi wangu, karibu kae ule.
Lakini
Chakula kitapoa mume wangu, si unaona bado kinafuka moshi jamani, karibu kae. Kaa hapa mume wangu. Jamani, kula basi mume wangu.
mke wangu, lakini bana kuna issue moja bana.
Wewe kula kwanza, hizo habari nyingine utanihadisia baadaye.
Ndio, ila kuna jambo moja la msingi nataka nikuhadisie.
Ishu nini mume wangu, wewe kula kwanza. Kula kwanza, mambo mengine tuongea baadaye.
Haya sawa mke wangu. Lakini unajua mke wangu leo.
Kula bwana.
Sawa nakula, kwani shida iko wapi? Leo bwana hizi kazi tunazozifanya inatakiwa tujivunie sana mke wangu. Kwa sababu gani unajua? Yaani bosi wetu leo ametoa pesa shilingi milioni 100.
Milioni?
Bosi leo kagawa milioni, katoa pesa milioni 400 kwa wafanyakazi. Yaani sera ya maisha.
Sasa nihadisie kwanza hizo habari za milioni mume wangu, afu utakula baadaye.
Mke wangu sasa sikiliza. Acha kwanza mimi nile. Nikishakula alafu ndo tutazungumza.
Niambie kwanza kuhusiana na hizo milioni mume wangu, utakula baadaye, unapenda kula.
Lakini wewe ndio unaharakisha juu kuhusu mambo ya kula hivi.
Nihadisie kwanza. Mume wangu nawe bana, subiri kwanza nihadisie. He, bosi wenu katoa milioni 400 he.
Acha nile kwanza mke wangu, njaa inauma.
Utakula baadaye mume wangu, unapenda sana kula. Wewe nihadisie kwanza afu ndo ule.
Aya, sasa iko hivi mke wangu. Leo bosi wetu amewekeza pesa kiasi cha shilingi milioni 200 kwenye kampuni ya simenti. Bosi wetu huyo huyo akawekeza milioni 100 katika kampuni ya mabati. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikasemaje?
Kula, unaongea sana kula. Yaani umeacha kula na hadisia mimi mambo ya ajabu. Kula. Kula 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 kula. Shika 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 kula. Kula.
Basi. Lakini mke wangu, sawa, hizo ni milioni 300, lakini kuna milioni nyingine 100, hizo ndo amewekeza kwa wafanyakazi.
Hey, subiri kwanza. Nihadisie kwanza kuhusiana na hizo milioni 100. Mume wangu unapenda kula. Sasa story, piga story, kula utakula baadaye. Ehe, milioni 100 ehe.
Nimechoka bana. Unanizuia kuoga, nikija kwa swala la kula pia unanizuia zuia. Mimi sikuelewi bana, mimi acha nile mke wangu mimi.
Nihadisie kwanza mume wangu.
Sina kitu muda kuhadisia mambo.
Sasa nihadisie kwanza, unapenda kula wewe, usikilize mimi unasikiliza njaa mume wangu. Nihadisie kwanza hiyo milioni 100 iliyogaiwa kwa wafanyakazi. Mume wangu subiri kwanza jamani. Ehe, ikawaje?
Kula wewe basi kama unaona mimi nafaidi.
Milioni 100 ya wafanyakazi mume wangu, na wewe ni mfanyakazi wa ile kampuni.
Haya, unakumbuka siku ile ile swala tulipovamiwa pale na majambazi kwenye nani? Ofisini pale. Wale wafanyakazi wenzangu ambao walipigwa risasi wakavunjika miguu, wengine wakatibuliwa mabega, wengine sio walifanya nini, wamekuja ile pesa imegawiwa, wamepata kila mmoja milioni 13 13 13.
Ehe, wenzako walikuwa wanapigwa risasi ulikuwa wapi mume wangu?
Si nilikuwa chooni mke wangu, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, najua chupu chupu, na mimi leo sijui ningekuwa na hali gani, kiwete sijui.
Makubwa. Unapenda.